Bwana, kwa mwendo huu sikufichi. Yaani kwa timu kama hii inavyocheza hivi, si striker mmoja hivi, si Boko tu ndo anakaa mbele pale.
Ndio.
Kagere mwenye magoli yake yuko benchi.
Au sio?
Bwana, Yanga atatutia aibu tena bwana.
Bwana Yanga.
Watatutia aibu, mimi naambia ukweli ndugu zangu, bila kubadilika.
Bwana hajasikia Yanga.
Yanga atatutia aibu, tubadilike jamani, viongozi kama ananisikia wabadilike, waangalie mfumo.
Simba badilike. Sasa mkali Mkude. Bwana, nataka moja kwa moja uniambie mchezo wa leo wa Simba. Mna Simba anatoka sare, bingwa mtetezi anapata sare Morogoro, ambako msimu uliopita alishapata goli 3 hapa. Simba alitamba kila kitu alivyokuja hapa Morogoro msimu uliopita. Kwa mtazamo wako, Simba imeongeza kikosi, maana imeongeza ubora. Shida wameipata wapi ya kushindwa kupata matokeo mujarabu hapa mjini Morogoro leo?
Kwanza mimi nakuhakikishia timu ya Simba ni kubwa, kikosi kipana, kikosi kizuri, tuna hali zote, wachezaji wana pesa, posho wanapata, viongozi wako vizuri, kuanzia mwenyekiti wa bodi ya ligi na wengine watendaji wote tuko vizuri, hatuna matatizo.
Nihakikishie chief. Timu ya Simba kubwa. Kikosi kipana, kikosi kizuri. Shida nini ya sare ya leo?
Ni game tu imetokea, unabidi tukubali matokeo, kushinda, kufungwa na kutoa sare, au sio bwana?
Ndio.
Imepatikana sare, tumekubali, isipokuwa tu na kitu kimoja, le kocha wetu sio mbaya, tumpe nafasi, ni mzuri, yuko vizuri tu, Steven yuko vizuri tu, isipokuwa timu bora imemshinda kidogo kwenye upangaji.
Sio mbaya ila mzuri. Twende. Sawa. Imemshinda kwenye nini?
Upangaji inamvuruga.
Sasa simama hapo hapo, alitakiwa timu ipangweje, ilitakiwa iweje? Hebu twende hapo. Toa ushauri wako.
Anatakiwa tuwekee watu wageni kidogo, kina Mugalu pale mbele wakae Asaidiane na Boko,
Wageni kidogo. Waanze. Maana kwamba wenu wa Simba amekuwa na mfumo wa kucheza na striker mmoja. Unasema Chris Mugalu acheze na Boko, ina maana timu ibadilishe mfumo.
ambadilishe Antony kidogo pale.
Itoke kwenye striker mmoja cheze striker wawili, maana yake kwamba Mugalu aanze acheze na Boko, si ndio?
Ya.
Unategemea ingeleta mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba?
Ndio maana yake. Kwanza tuko hivyo. Simba huwa na vikosi nani, huwa na mastreka wawili. Kagere na mwenye Terminator.
Boko, Terminator, Kagere, Boko.
Ushanyelewa? Boko na Terminator.
Ndio.
Nashindwa kuelewa tu MK14 pale awe kwa siku sababu gani?
Wewe uelewi.
Mfungaji bora.
Wewe mwana Simba uelewi Kagere aanze kwa nini?
Sielewi Kagera kwa nini anaanzia benchi.
Yaani wewe uelewi.
Sielewi kwa sababu mfungaji bora.
Shabiki wa Simba uelewi kwa nini Kagere acheze.
Sielewi kwa nini anaanza benchi Kagere.
Asa kama wewe shabiki wa Simba bro, uelewi, nani ataelewa hapa?
Sijui kwa wenyewe, lakini kwangu mimi sielewi.
Kwa mtazamo wako kwa nini aanzi?
Sielewi yeye kati namba yake na kocha.
Hapo leo mpaka uelewe.
Kocha mwenyewe sijui anafanya.
Kwa nini kocha amwanzishe Meddie Kagere?
Sielewi na game yake plan inakuwa anaingia nao vipi.
Kwa fikra zako kwa nini anaanza Boko aanzi Kagere?
Nashindwa kumuelewa kocha.
Hatutaelewa mpaka uelewe, mpaka haiwezekani ukawa uelewi kocha wako.
Nashindwa kumuelewa kocha. Kagere yuko physically, Kagere na mazoezi. Kagere ana njia za ajabu ajabu. Kagere tunamtegemea kwa ubora wake wote.
Kwa ubora wake kabisa.
Ushanyelewa eh? Atuelewi inakuwaje.
Amuelewi inakuwaje?
Kama naongea mwana Simba, sawa?
Ndio kama Simba
Naomba kocha kama ananiona mimi mwana Simba, Mtanzania mwenye Simba yetu, sawa eh?
anakuona hapo, unaonekana live duniani. Naam. Naam.
Huyu mtu aanze.
Huyu mtu Meddie Kagere.
Aanze ya kila mechi aanze Meddie Kagere.
Alafu Boko anze benchi.
Unajua wenyewe timu pinzani unavyomwala yule mtu. Yule mtu akiwa uwanjani ni shida.
Akiwepo uwanjani, akiwepo uwanjani.
Ni shida. Ni shida.
Watu wanasema kuna mgogoro kati ya Meddie Kagere na kocha, ndio maana labda Meddie Kagere anakula mbao sana.
Hilo silisapoti. Silisapoti. Ni game yake plan anavyoiona kwa msimu huu. Silisapoti kabisa.
Ulio support. Hamna matatizo.
Silisapoti kabisa. Ila yeye tunatakiwa tu yeye ampange Kagere. Tunaomba Kagere aanze kila game. Tena akirudi da na biashara aanze naye.
Kila game.
Akitoka mkoani aanze naye.
Anze naye. Anze naye.
Kagere ana injury.
Ana injury.
Kagere yule ndio maana 14. Yuko vizuri muda wote.
Yuko vizuri muda wote.
Anamaliza 90 zote.
Anamaliza 90 zote.
We rudisha picha game za nyuma za mwaka zilizopita na pita na pita.
Nirudishe picha.
Kagere anapiga mwanzo mwisho mpaka anamaliza msimu.
Anapiga mwanzo mwisho.
Anapumzika mwishoni wa ligi.
Kama matokeo yatakuwa hivi ya mdedeme mdedeme hivi, unamwona kocha wapi wa Simba?
Okay, biko sasa hivi simhukumu. Si bado simhukumu.
Umhukumu.
Simhukumu sababu kwanza tuko nje.
Tuko mko nje.
Tuko mikoani tunacheza.
Mkirudi mjini
Uwanja, viwanja vyetu ndio vya kibongo hivi hivi, siwezi kuvilaumu sana.
au sio?
Viwanja vya kibongo hivi hivi, tunakutana na viwanja vizuri, viwanja vibovu, hivi vya kibongo na yeye ashavisoma. Kwa hiyo yani cha muhimu tu hapo yani kocha apewe muda, kikosi anacho, ila atulie kukipanga tu.
Apewe kikosi anacho. Atulie kukipanga.
Basi hivi viwanja mimi siwezi kusingizia.
Uweze kusingizia.
Ndio viwanja vyetu vya kibongo.
Ndio vitu vya kibongo.
Vya kuhesabika, viwanja vizuri.
Sasa wewe bwana Simba, una Simba mnasema nguvu nini? Nguvu moja.
Nguvu moja.
Bwana ile goli unasema Manula kafungisha.
Lile goli ni kweli.
Ni kweli Manula kafungisha?
Ni kweli.
Haya
Kweli binadamu pia ana makosa yake, binadamu hakuna binadamu aliyokamilika. Lile Manula kapishana nalo.
Manula ilikuwa inaja kutoka.
Ilikuwa haina haja kutoka. Sababu watu washajaa mabeki wana maki.
Unaona?
Yeye angideshi kama anatoka, ile ingepigwa angeipangusa.
Kwa hiyo leo Manula kaigharimu Simba kabisa.
Akatugharimu. Sababu katoka kiajabu.
Vipi Beno aanze mechi ijayo?
Sili support.
Abaki Manula
Support ni makosa tu madogo madogo yametokea kama binadamu. Nimesema yeye binadamu pia, lakini katugharimu.
Au sio? Sio.
Sio kwamba ndio chanzo cha kusema Kolonya aanze. Siko hivyo. Lakini anatakiwa tu wanapomaki mabeki wake waangalie.
Bado Manula kawepo.
Yeye atulie. Kama anataka kutoka na deshi tu.
Anataka kutoka
Ana deshi anacheza. Mpira kuna deki ana deshi anacheza.
Anadesha
Make kapiga free header yule pale angitoa tu pap.
au sio?